Nasibu Abdul Juma amezaliwa Oktoba 1989 katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam. Asili ya wazazi wake ni mjini Kigoma. Amekulia Tandale, amezaa watoto wawili na mwanamke wa Kiganda, Zari the Boss Lady, anayeishi nchini South Africa. Pia amezaa na mrembwende wa Kitanzania Hamisa Mobetto. Nasibu Abdul Juma Diamond Platnumz Chibu Dangote Simba kutoka mbuga ya Tandale anatamba duniani na Tanzania kwa ujumla kufuatia moto alionao katika muziki wake anaofanya. Diamond Platnumz aliweza kuramba karata dume baada ya kumshirikisha mwanamuziki nguli kutoka nchini Nigeria Davido kwenye Number One Remix, nyimbo ambayo ilimfungulia njia mbalimbali na kufungua mipaka yote iliyokuwa imefungwa barani Afrika. Aliweza kupenya kwenye masoko mbalimbali kama vile Nigeria na nchi tofauti tofauti za barani Afrika kwa muziki wake mzuri aliofanya akiwa pamoja na Davido. Diamond Platnumz ameweza kushinda tuzo mbalimbali kwenye Channel O pamoja na HiPipo Music Award. Pia Diamond Platnumz aliperform kwenye Big Brother Africa mwaka 2012. Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wenye ushawishi mkubwa kwa mashabiki wake na kati ya wasanii wanaopendwa sana nchini Tanzania. Chibu Dangote anasemekana kuwa ni msanii ambaye anauza kwa kiasi kikubwa kwenye kampuni za simu mbalimbali toka mwaka 2013 na ni msanii mwenye kipato kikubwa zaidi East Africa, akifuatiwa na Jaguar pamoja na Akothee, wakina Chameleone wako nyuma yake kidogo. Mnamo mwaka 2009 ndio mwaka ambao Diamond alianza kusikika sehemu mbalimbali. Mpaka sasa Diamond Platnumz ameshinda wasanii wengi wa Kitanzania kwa kufanya kolabo na wasanii wengi sana wa nje. Ameshirikiana na wasanii kama vile Davido, Iyanya, Waje, Bracket, Mr Flavour, P Square, Neo, Tiwa Savage, Morgan Heritage na Patoranking. Pia Diamond Platnumz amefanikiwa kushinda tunzo mbalimbali duniani kwa ujumla pamoja na Afrika na nyumbani Tanzania. Zifuatazo ni baadhi ya tunzo mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ameweza kushinda na kushiriki pia kama unavyozitazama katika picha hapo mbele. Mwaka 2014 Mei 3, Diamond alivunja rekodi ya kushinda tunzo 4 katika Tanzania Music Award Kill Award. Tunzo ya kwanza ilikuwa katika vipengele vifuatavyo. Ya kwanza ilikuwa ni Best Male Writer, ya pili ni Best Artist, ya tatu ni Best Song Writer, ya nne ni Best Male Entertainer wa mwaka. Pia katika MTV Europe Music Award Worldwide alishinda Best African Act pamoja na Worldwide Act Africa and India. Africa alimpiga chini mwanadada Priyanka Chopra kutoka India, anashiriki kwenye movie pamoja na music ya India, yani Indian music. Pia alikuwa nominated mara mbili kwenye tuzo za BET Award. Mara ya kwanza ni mwaka 2014 pamoja na mwaka 2016. Ndani ya mwaka 2017 Diamond Platnumz ameweza kutoa nyimbo zaidi ya 5 na korabo ya Rick Ross na Omarion zinakuja pamoja na wasanii wengine wengi kutoka Marekani na nchi nyingine tofauti tofauti duniani. Na jarida la Forbes nchini Marekani limetoa listi ya wasanii matajiri zaidi duniani. Upande wa Afrika Mashariki, Diamond Platnumz ndiye anayeongoza, yani ni kinara kwenye utajiri kwa wasanii wa East Africa. Anaongoza kwa utajiri wa dola milioni 4.5 ambazo ni zaidi ya bilioni 10 za Kitanzania. Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wanamiliki nyumba za kifahari nchini Tanzania pamoja na South Africa. Vitu vingine ambavyo anamiliki Diamond Platnumz ni pamoja na magari ya kifahari, barbershop na maduka ya nguo ambayo yako jijini Dar es Salaam na mikoa tofauti tofauti nchini Tanzania. Jarida Hilo linaonyesha Diamond alikuwa anafanya wastani wa show 2 kwa wiki, show 8 kwa mwezi na show 100 kwa mwaka, ambapo show yake moja inalipwa zaidi ya dola 20,000 ambazo ni sawasawa na milioni 40 za Kitanzania. Na show ambayo alilipwa zaidi ni ile aliyolipwa dola 75,000. Diamond Platnumz anaweza akavaa zaidi ya vitu vinavyo wenye thamani ya shilingi milioni 350 kwa show moja, ambapo vitu hivyo ni pamoja na pete, cheni, viatu, kofia, shati na vitu vingine tofauti tofauti. Hongera sana Diamond Platnumz kwa kuing'alisha Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla, kutuweka kifua mbele sehemu mbalimbali. Usikose kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari na nakala kama hizi. Nakala ambayo itakuja kutoka hii kuhusiana na mwanadada Lady Jaydee Judith Wambura, ambayo itakuwa inahusu utajiri wake, maisha yake, wapi alikotoka mpaka alipo sasa, tukihusisha na vitu vikubwa alivyovifanya. Pia usikose kusubscribe, kulike na comment. Acha maoni yako. Is Johnny Mwonga on air, JD.
Kwa updates mbalimbali unaweza kusubscribe kupitia YouTube Hot Chamber TV. Pia unaweza kutupata kupitia Instagram pamoja na Twitter @hot_chamber.